Tukianza na majina wa Tanzania kufahamu, wanakufahamu kama Francis Miyeyusho, wangependa kujua majina yako ya NIDA, na vile vile tunaona upo katika maandalizi, ni kuelekea kwenye pambano gani na maandalizi yamefikia wapi?
Kwanza kikubwa kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vya kutosha. Nipo na timu yangu nzima ya Lazima Ukae kutoka Kinondoni. Niko pamoja na kocha wangu Master Stiba pamoja na mdogo wangu Doi Miyeyusho au Doi Mawe pamoja na kampani yangu yote nzima ya Lazima Ukae team pamoja na maboksa wenzangu hapa niko nao gym. Niko fiti sana, nimejiandaa vya kutosha ya.
Kuelekea usiku wa mabingwa umegewa kibarua cha Bwanga kutokea kule Mbagala ambaye anakuja kwa kasi yake kidogo. Kibarua hiki umekipokeaje?
Siku zote mimi hapa mabondia wote naopewaga na mabondia wakali tu. Hamnaga mechi yangu yoyote ambayo imepoa. Mimi mechi zangu zote kali na naamini kila mtu anajua kwamba mimi bondia mkali na mabondia nakutana nao ni wakali. Kwa hiyo siku hiyo watu wajiandae, waje kuona game nzuri na waje kuona game kali kwa sababu ni bonge la game kusema kweli. Mimi nimejiandaa vya kutosha, niko fiti. Yaani siseme mengi, kazi kazi.
Je, wategemee kile kile wa Tanzania ambacho unakionyesha ama unakuja na kingine kwa ajili ya kuonyesha maajabu zaidi?
Unajua mimi experience ninayo, kwa hiyo siku hiyo nitaonyesha experience yangu nilikuwa ninayo. Kwa hiyo kwa mimi naamini kabisa kwamba pambano litakuwa kali kwa sababu dogo anakuja na mimi inabidi nimpokee. Unajua, kwa hiyo basi inabidi nimkaribishe kwenye mikono yangu miwili. Kwa hiyo naamini kabisa game itakuwa nzuri, ajipange, afanye kazi.
Umemwona kwa Salemu, umemwona kwa Makiembe, kulingana na kiwango chako, ushindi raundi ya ngapi?
Kusema kweli mimi ushindi wangu wa utabirikaji, raundi yoyote tu, ila nitampokea atakavyokuja. Yaani kusema kweli game itakuwa nzuri, watu waje kwa wingi. Mimi niko fiti.
Watanzania hapo wanakutizama, na lipi la kuambia kuelekea usiku wa mabingwa Box on Boxing Day, usiku wa mabingwa, wanyama wanarudi mjini?
Boxing Day jamani wanakuja tarehe 26, njooni wote jamani, watu wa Kinondoni. Yaani wapenzi wangu wote, mashabiki zangu wote wa boxing, mje kunipa kampani kubwa kwa sababu pambano kubwa, nataka nionyeshe uwezo wangu yani.
Anakutizama hapo dogo janja Bwanga, una lipi la kumwambia?
Dogo jipange, fanya mazoezi makali, game kali sana inakuja, kibarua unacho.
Na kwanza tunamshukuru Mungu kwa afya njema na mazoezi tunaendelea vizuri. Na kwa majina naitwa Master Stiba Abdul Shakur. Yep. Sisi tumejiandaa vya kutosha mpaka sasa hivi na tunaendelea kujiandaa. Natoka wakati huu hatujaacha mazoezi, tunaendelea na mazoezi mpaka muda huu na mpaka siku hiyo ya gemu na mpaka gemu ikisha, sisi siku zote tuko hapa tunafanya mazoezi.
Pengine vijana siku hizi wamekuwa wakimtaka sana Francis, na hata yeye Bwanga amesema atafanya kama ni daraja la kutaka kufikia yale mafanikio ambayo anayataka. Wewe kama mwalimu wake una lipi la kumwambia?
Yes, of course wanazo labda sababu za kusema hivyo kutokana na bondia wangu kidogo alipoteza hapa katikati. Kwa hiyo labda wamepata hope kuona kwamba labda wanaweza wakafanikisha, lakini it's not true. Hilo swala hilo wasilifikirie sana kutokana na kupoteza kwa Chichimawe ilikuwa kama bahati mbaya tu. Lakini sasa hivi tunakuja haki vingine, technique and tactics, lakini kuna vitu vimebadilika tofauti na tulivyokuwa mwanzo.
Na amedai kuwa atampiga kwenye raundi ya 3 KO. Ukiwa kama mwalimu wake unaliafiki hili alilolisema Bwanga?
Kwa hilo sio kweli. Sidhani labda isije ikawa yeye ndo atapigwa hiyo KO, maana yake inavyoonekana na wasiwasi sana. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tuko tayari time wote, na anaonekana kwamba atapigwa.
Watanzania hapo wanakutizama kuelekea tarehe 26 Box on Boxing Day, usiku wa mabingwa, una lipi la kuambia Watanzania?
Mimi naomba Watanzania wawe wakae mkao wa kula na pia waje kwa wingi waone burudani. Ngumi sio mchezo wa kiuni. Kuna watu wachache tu labda wanafanya labda ionekane kama kuna uhuni ndani yake, lakini chama cha ngumi kipo na viongozi wapo na wanasimamia swala hilo. Kwa hiyo tunawaomba waje kwa wingi kuona burudani,
Bwanga pamoja na kocha yake Babu Ali kutokea Mbagala wanakutizama. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia?
wafanye mazoezi ya kutosha. Sisi tunakuja tuko sawa sawa, hatutaki kukumbatiana hapo, tunataka ngumi zipigwe.
Ukiwa kama mdau wa Miyeyusho, una lipi la kumwambia mpinzani?
Ya, kwa majina naitwa Given Michael. Natokea gym Lazima Ukae. Hivyo.
Anaenda ana kibarua dhidi ya Bwanga kutokea Mbagala. Dogo Janja ambaye anakuja kwa kasi katika kuhakikisha anafanya vizuri kwenye boxing. Una lipi la kumwambia?
Mimi namwambia tu ajipange kwa sababu anakutana na bondia professional. Tanzania nzima wanamjua. Kwa hiyo lazima naye anaelewa anakutana na moto mkali.
Amesema anaenda kumpiga KO ndugu yenu.
Hawezi, bado mwepesi sana ule mtoto. Hawezi kufanya hivyo kwa Blaza Miyeyusho kwa sababu Miyeyusho yuko fiti, yupo amezungukwa na vijana wakali kama sisi. Kwa hiyo lazima dogo atatu.
Ukiwa mwana Kinondoni una lipi la kuambia wana Mbagala kuelekea usiku wa mabingwa?
Wajipange na bondia wao kwa sababu watatoka tu na aibu siku hiyo. Yeah.
Mwambie jambo sasa Watanzania kuelekea usiku wa mabingwa.
Mimi naomba ajitokeze kwa wingi waje kumwangalia Francis Miyeyusho, king wa ngumi, hivyo yani.
Watanzania wakufahamu, tunaelekea usiku wa mabingwa. Una lipi la kumwambia ndugu yako na una lipi la kuambia wapinzani wenu?
Majina naitwa Side Saidi Msham Saidi Mohamed, Side Champion. Mimi hapa kama mwana Kinondoni, sio bwana. Namwamini Chichi Mawe kama blaza, yuko vizuri, yuko fiti physical, kazi kazi. Yaani dogo ajiandae tarehe 26 kwa sababu tumejipanga, tuko vizuri. Tarehe 26 tunakuja kucheza ngumi nzuri na tunakuja kuchinja.
Kule wana Mbagala anasema sasa hivi ufalme wote wamempa Bwanga pamoja na Temeke yake. Nyinyi kwenye hili mnawaambiaje?
Sisi bwana hatuongei sana, lingi ndio litaongea. Bwanga mtoto mdogo tu, au sio bwana? Kwa sababu sisi miamba tucheza nayo kama mkubwa ni Said Bwanga ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo Mbagala wajiandae yani, kwa sababu hiyo kazi itakuwa ni kwamba sitakuja kuchinja, watajua wenyewe kama watasafirisha au watazika, watajua wenyewe. Sisi tuko vizuri, tunajiamini.
Una lipi la kuambia Watanzania kuelekea mtoko huo wa Boxing on Boxing Day, usiku wa mabingwa?
Mimi bwana naambia Tanzania bwana waje kwa wingi, au sio bwana? Tarehe 26 Ubungo Plaza waje kwa wingi, waje kumwangalia Chichi Mawe, au sio bwana? Champion kutoka Kinondoni, sisi tunamwamini kama mkubwa na tuko fiti. Kwanza kuna timu ambayo watu wabaya yani. Umeona bwana, kwa Said Bwanga akae mkao wa kula na Mbagala isichukulie poa. Sisi tumejipanga, tuko fresh. Kwa sisi tunakuja kufanya kazi tarehe 26, Tanzania mje kwa wingi, mje kuangalia Ndonga, Ndonga juu ya Ndonga.
Majina yako matatu Watanzania wakufahamu, ukiwa kama mdau, uwezeshaji ama support yako ipo wapi katika kuhakikisha Francis anafanya vizuri? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Hussein Ramadhani Tamla, ni miongoni mwa mwanafamilia wa Lazima Ukae Gym. Kuhusu swala la Chichi na Bwana Bwanga, kwa sisi kwa upande wetu wa Lazima Ukae, Bwanga ni mtoto mdogo sana ukilinganisha na magemu wanaocheza Chichi. Chichi ni pro, ni international. Kwa hiyo Bwanga ni mtu ambaye asumbui. Kikubwa tu kwamba afanye mazoezi, tuje kuona ngumi nzuri.
Wamesema kuwa wanambagala Chichi ndio itakuwa kama tiketi ya Bwanga kuanza kucheza mechi za nje. Una lipi la kuambia?
Kwa hilo Bwanga, kwa swala kama hilo, kwa Bwanga, kwa Chichi asijiongopee. Yeye tu ajipange kwamba kusanda, lakini asitegemee Chichi kwamba atampa daraja. Labda vijana wengine.
Anakutizama hapo, mwambie jambo.
Bwanga jipange, kikubwa tunatarajia kwamba game nzuri, usije kukumbatia kumbatia, uje upige ngumi kali tukuone kama kweli unataka tiketi, basi inabidi ujifue vya kutosha, kwa sababu kumpiga Chichi sio kazi rahisi. Inabidi uwe kamili gari.
Kama mtu wa karibu wa Miyeyusho, uwezeshaji, upangaji wa mambo yamefikia wapi kuelekea tarehe 26 dhidi ya Bwanga?
Naitwa Doi Miyeyusho au Doi Matthew Miyeyusho. Tumejipanga vizuri, tumejipanga kuelekea kwenye mchezo. Mechi itakuwa nzuri kwa sababu dogo naye ni mzuri, ashikishiki. Kikubwa tu ni mazoezi na kumuomba sana Mwenyezi Mungu atufikishe mpaka siku hiyo salama. Tucheze fight iwe nzuri, Watanzania wapate burudani nzuri.
Lakini Bwanga anadai kwa ndugu yako atamfanya kwa daraja la kwenda kule ambako anataka kufika. Hili una lipi la kusema?
Hayo ni maneno ambayo mabondia wengi ambao tunakutana nao wanasemaga hayo maneno na wanashindwa kufanya hivyo hivyo, hivyo tunawapiga. Sisi tunachomwambia Bwanga, huu ni mchezo, afanye mazoezi kwa sababu ili swala sio dogo. Ili swala nakutana nalo sio dogo, ni swala zito. Kwa afanye sana mazoezi, maana asipoangalia vizuri anaweza akapigwa KO, wanambagala akarudi vichwa chini. Kwa hiyo afanye sana mazoezi ili mchezo uwe mzuri.
Unasisitiza Bwanga afanye mazoezi. Je, kwa ndugu yako anafanya mazoezi au anatumia tu uzoefu?
Sisi tuko fiti kama chuma na sisi ndo yani Chichi ni bondia ambaye vijana wanaochipukia kwa kasi, yeye ndo waga anawapiga msasa. Yani sisi ni tunawapigaga msasa vijana. Sisi ndio tunapigaga msasa. Kwa hiyo sisi au naye pia tutapiga msasa, na akipita kwetu, yani akipita kwetu Msasa ambao ukitembea kwa yeye akipita kwetu ndo tunaamini kweli amekamilika, kwa sababu yani kwamba msasa wa Chichi yani unakuwaga sio mchezo.
Waambie jambo wana Kinondoni, Dar es Salaam kwa ujumla, Tanzania kuelekea usiku wa mabingwa.
Kinondoni yetu jamani, mje kwa wingi, mje kutoa sapoti. Pambano kubwa sana ili kijana wa Mbagala wamemwamini. Njooni mtugie sapoti, tunataka tukawaambia wana Mbagala kwamba huyo bado kijana mdogo akacheze anapochezaga na watoto wenzie.